Imebidi nirudi tena na internet kutokana na comment ya mshikaji kutokea YouTube kwenye ile posti iliyoeleza kuhusu internet. Na comment ya mwana inasema, brother, naomba tuanze na hii IP address. Yaani iko hivi. Mwisho wa ile story niliuliza swali kwamba tuanze na ipi kuifungua na kuielezea vizuri zaidi, na majibu ya mshikaji yakawa kama hivyo. Nikaona isiwe shida, nikaingia chimbo halafu nikaibuka na madini haya kuhusiana na IP address. Hii ni 1 Minute Unlock ya Nurdin TV. IP address kirefu chake ni Internet Protocol Address, ikimaanisha lebo kwa mfumo wa namba ambayo inaunganisha kompyuta kwa kutumia Internet Protocol kwa ajili ya mawasiliano. Hii usije ukaichanganya na IP code. Hii IP code ni kitu kingine tofauti kabisa ambacho nitakuja kukieleza baadaye kidogo. Kazi kubwa za IP address ni mbili. Moja ni kutambulisha aina ya kifaa kinachotumika kwenye internet. Yaani hapa kama unatumia simu itaonyesha ni aina gani ya simu ambayo unaitumia. Vivyo hivyo kwa kompyuta na vifaa vingine. Kazi ya pili ya IP address ni kutambulisha eneo ambalo kifaa kinachotumia internet kilipo. Mfano, kama unatumia internet kwa kutumia simu yako na upo Dar es Salaam, basi seva za internet zitasoma location yako ni Dar es Salaam. Kutokana na kazi hizi mbili za IP address na sababu za kiusalama, ukatengenezwa mfumo unaoitwa VPN, yani Virtual Private Network, ambayo inakupa nafasi ya kuficha location yako halisi kwa kuweka sehemu tofauti na ulipo. Hiki ni kitu kingine muhimu kwenye networking na tutakizungumza zaidi siku za usoni. Hii IP address ilibuniwa miaka ya 1970 na ilipofika mwaka 1983 ndiyo version ya kwanza ilitumika ambayo iliitwa IPv4, ikimaanisha IP address version 4. Lakini baadaye kutokana na uhitaji mkubwa wa kimatumizi wa internet, mnamo mwaka 1995 ndiyo ikatolewa version mpya ambayo ni IPv6, ikimaanisha IP address version 6. Kwa hiyo usishangae ukikutana na namba kama hizi. Tambua kwamba hiyo ni IP address na kazi yake ni kutambulisha kifaa na mahali kilipo kinapotumia huduma ya internet. Hii ni 1 Minute Unlock ya Nurdin TV. Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini pia unaweza kutupata kupitia social medias mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamedtz, lakini pia on Instagram kwa Nurdin_mohamedtz. Endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.